Baringo County with much more information a bit later, but now, shock and grief have hit Ndarasha village in Juja, Kiambu County, after three members of the same family died in a fast-spreading fire that gutted their house. The victims, Caroline Wamaitha, her 9-year-old son Alvin Kio, and her daughter, were in the house when the fire started at around 1 a.m. Friday. According to neighbors who grappled to rescue the three, the cause of fire was not immediately established, but there were rumors it could have been caused by a burning candle. The three were sleeping when the incident happened.
Kuamkia kitu saa 7 ya usiku kulitokea hii habari ya moto. Kitu ilitushangaza sana ni hatukujua hii moto ilitokea wapi. Lakini kuhusu bwana juu alikuwa nje, ndio alikuwa anapiga mayowe na kusema kujeni poesha moto. Alikuwa anasema ati ni kama kado ama sijui, lakini watu wote wale walikuja walishangaza kujua yeye alikuwa ndani ama alikuwa nje.
Ningeomba tu hiyo moto haijulikani ilitoka wapi. Lakini tungetaka tu watu wa hapa Ndarasha watusaidie, hata watu wengine, sababu hiyo kukufiwa na watu tatu sio kitu kidogo. Kwa hivyo tungeomba tu usaidi kutoka kwa mtu yoyote ambao ana huruma na mambo kama hayo.
Sababu ya moto ilitokea usiku ambaye tungeweza kuharakisha kuzima, sababu huku hakukuwa na stima miezi 4, na maji yetu ni ya shimo inatokanga kwa tunawekanga stima ndio tupate maji. Kwa hivyo ndio tumekuwa na hii shida kubwa na tumeshikwa na huzuni kubwa sana kwa huyu msichana mdogo na watoto wake kuaga. Sisi kama wakaaji wa hapa tujalala usiku yote, tumelala hapa tukihuzunika.
Our thoughts and prayers to the family and also